Hapa hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tu watu wa shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe katika ibada ya leo, na Bwana tumshukuru kwa ajili ametutolea nafasi hii ili tuje na tuweze kuwa mbele zake tukimwabudu na kumshukuru kwa yote na yale ambayo ametutendea. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaliinua jina lako na kukuabudu. Ni asante kwa wema na fadhili zako, uinuliwe na utukuzwe Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni siku ambayo Baba mbinguni umetuonekania ili tuweze kuja mbele zako tukiwa na shukrani moyoni mwetu, tukikuabudu na kusema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wastahili sifa, wastahili utukufu Mungu Baba. Ni asante Bwana kwa ajili umetuhifadhi na umetuonekania hata kukiwa na janga hili la virusi vya korona. Mungu ishie milele. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, twajua ukiwa upande wetu Baba wa mbinguni, ushindi utakuwa wetu. Na Baba wa mbinguni utakuja kutuonekania na hili janga litapita, na Baba ishie milele, kisha tutarudi kusema wewe ni Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye ngome letu. Ni asante Bwana, twaliinua jina lako na twakuabudu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, twajiachilia mikononi mwako ili uje utulishe na uwe pamoja nasi. Na katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wacha ingia katika kitabu cha kitakatifu ili tuone neno la kuongoza siku hii ya leo. Na neno la kuongoza linapatikana katika kitabu cha Yakobo 1 ukurasa wa 2 na 3. Nasema hivi: ndugu zangu, muwe na furaha mnapopatwa na majaribu mbalimbali, kwani mwajua kwamba imani yenu ikiisha stahimili itawapatieni uvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe sana. Wakati huu nitamkaribisha ndugu Elder Njane ili atueleze na atusomee matangazo ambayo yako siku hii ya leo. Karibu ndugu.
Basi na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu. Jina langu ni Henry Ndung'u Njane, nampenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Tunawakaribisha wote mkiwa pale nyumbani na kutazama ibada hii kupitia mtandao wetu wa kijamii hapa kanisani mwetu parokia ya PCEA Kariobangi South. Na sana sana wakati huu ambapo tunapambana na ugonjwa wa COVID-19, na kwa neema na rehema zake Mwenyezi Mungu tunaomba ya kwamba tutakuwa washindi juu ya washindi, kwa sababu tegemeo letu Halipo kwa nguvu za gari ama magari za farasi wala kwa farasi, lakini tegemeo letu lipo ndani ya Bwana. Kwa hivyo tukiwa pale nyumbani, Wakristo wenzangu, tuendelee kuomba na tukeshe tukiomba, kwa sababu Mungu ni wa rehema nyingi. Tuendelee kuzingatia yale maagizo ambayo tumepewa na serikali yetu, na kwa ukumbusho tu na kwa ufupi ni kama moja ni kuweka umbali wa mita 1.5 kati ya mwenzako, na bado kuosha mikono yetu na sabuni mara kwa mara, kuosha mikono yetu pia na sanitizer, kuvaa barakoa kama ile nimevalia siku ya leo, na la muhimu zaidi ni kujaribu kukaa nyumbani ikiwezekana. Wazazi wa Kristo wenzangu ambao wako na watoto nyumbani ama mtoto nyumbani, tuwakumbusha ya kwamba ibada ya watoto kila Jumapili kupitia runinga yetu ya Kipresbyterian ya CAK TV, na hiyo ibada inaanza saa 2 za asubuhi. Na tena ni vizuri kuwa na maombi ya pamoja kama familia, labda siku moja ama siku zote. Tafadhali wazazi pale nyumbani, ikifika siku ya Jumapili, amsha mtoto wako ama watoto wako asubuhi mapema ili waweze kusoma neno la Bwana na hata kufunzwa kupitia hii runinga yetu ya CAK TV. Habari zimetufikia kwamba kunao wamepoteza wapendwa wao hapa kanisani. Nikitaja tu kwa ufupi, tunaye ndugu yetu Stephen Kenywa ambaye ni wa ushirika nambari 5, alimpoteza baba yake. Ndugu Kimani ambaye ni wa ushirika nambari 11 alimpoteza mama yake, na mwisho dada Mary Mwangi ambaye ni mwenyekiti wa Guild alimpoteza baba yake. Kama kanisa tunawapa pole zetu na muzipokee tunapoendelea kuwaombea ya kwamba amani na neema yake Mwenyezi Mungu itazidi kuwahifadhi ama kuhifadhi mioyo yenu wakati huu mgumu ambapo hatuwezi kongamana pamoja ili tuweze kuwafariji. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi yuko kila pahali na atawatembelea na kuwafariji. La mwisho na silo chache ni kuwa tunachukua nafasi hii kama kanisa kuwashukuru wote kwa kujitolea kwenyu katika kazi yenyu ama kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia ama kupatiana msaada wenyu kwa wasiojiweza wakati huu mgumu. Mungu awabariki sana. Tuendelee kupatiana msaada wetu kupitia kanisa. Unaweza leta vyombo vyenyu, chakula yenyu, ili tuweze kusaidia wale ambao kwa wakati huu hawana kazi. Basi na ninajua Mungu ataendelea kutubariki. Kwa hivyo tuendelee kutenda wema, naye Bwana atatubariki. Pia tunawashukuru washirika wote kwa sababu ya kujitolea kwenyu, matoleo zenyu ya sadaka, kifungu cha 10 na sadaka ya kushukuru, yote imefika ama imefikia kanisa, na tunasema ni asanti kwa njia ya kielektroniki. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Basi tuko tu na tunaendelea kuwa na hii nafasi ya kutoa kwa Bwana kupitia sadaka na kifungu cha 10, na kwa ukumbusho tu ya kwamba wale hawajapata hii nafasi ya kutolea Bwana, tuko na ile nambari yetu ya M-Pesa Paybill ambayo nitaisoma. M-Pesa Paybill nambari ni na 983700, 983700, na hiyo ni M-Pesa Paybill la kanisa wa Kariobangi South. Pale kanisa letu la lingine la KCC, M-Pesa Paybill ni nambari 918615. Nitarudia, pale kanisa letu la KCC nambari ya M-Pesa Paybill ni 918615. Ama nambari ya bank yetu ya pale Cooperative, nambari yake ni 01128103600 500. Nitarudia, nambari yetu ya bank Cooperative Bank ni 01128103600500. Kwa Kwa hiyo nawatakia wiki njema. Ni hayo tu tuko nayo kwa wakati huu. Mungu awabariki na aendelee kuwalinda. Kwa wakati huu basi tutaweza kuombea sadaka zetu tukiongozwa na Elder Kimani, na Mungu aendelee kutubariki.
Tutaombea sadaka, na kama uko nayo pale kabla hujaweka kwa njia ya elektroniki, unaweza ishika kwa mkono wako wa kulia ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaliinua jina lako. Ni asante Bwana kwa wema na fadhili zako, Mungu ishiye milele. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako na nguvu zako Bwana. Baba, ni asante kwa baraka na hata kila kitu Baba uishie milele ambacho umetubariki nacho, kazi zetu na mashamba yetu, tunakushukuru Mungu uishie milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, baadhi ya hivi vitu Mungu ishie twaviweka katika hazina ya sadaka, Mungu ishie milele. Na kuna wale Baba mbinguni ambao wako na zaka, Mungu ishie milele, tunakushukuru na tunaomba baraka zako pia zikawa juu yao kwa ajili ya kutii neno lako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunaomba hizi pesa zote na vitu vyote ambavyo vinatolewa kwa ajili ya kazi yako Mungu ishiye milele, ukavibariki na zikienda kufanya kazi ya kueneza ufalme wako wa mbinguni, Mungu ishiye milele, vikawa vimebarikiwa nawe Mungu ishiye milele. Ni asante Bwana, tunaomba ukabariki hata wale pengine hawakuwa na chochote cha kutoa, Mungu ishiye milele, ili wakati mwingine, wakati unapotubariki tukaingia katika furaha moja. Ni asante Bwana, twaliinua jina lako na kukuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Wakati huu tutasikiliza tukisomewa masomo yetu. Somo letu ni moja na tunaweza nyamaza kimya ili tusikize tukisomewa.
Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 9. Iwapo mpo hapo, tutasoma pamoja. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu. Nayo msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Amina.
Asante sana msomaji kwa ajili ya kutusomea kwa ufasaha namna hiyo.
Na sasa ni wakati wa mahubiri, na mhubiri wetu wa leo ni Elder Lucy Maina.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo popote napo, ataniongoza papo. Uniongoza, unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye, Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Uongoza, unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye, Kristo aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika. Atakachoniletea ni tayari kupokea. Uniongoza, unishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye, Kristo aniongozaye.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Lucy Wanjiku Maina. Nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Umbali amenitoa, nashukuru Bwana. Amenihifadhi pamoja na jamii yangu. Ametembea pamoja nasi hata wakati huu wa COVID-19. Amekuwa Mungu mwema na tunamshukuru. Na tuombe ndio tusikie neno siku ya leo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, tunakushujudu na kuinua jina lako takatifu Baba, tukijua ya kwamba hakuna mwingine Mungu mwingine kama wewe. Tunataka kujiachilia mkononi mwako wakati huu, wakati unataka kuzungumza pamoja nasi. Naomba Bwana unitumie tu kama chombo, ndiposa niweze kunena yale maneno utatia kinywa changu wakati huu, na ndiposa wakati watoto wako Bwana, maana umewaandalia meza siku ya leo wapate kitu ya kula pamoja katika hilo meza lako Bwana. Twajiachilia tukikwambia Bwana kuwa pamoja nasi wakati huu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Siku ya leo mada yetu ni usikose tumaini. Ningetaka tujiulize maswali kama tatu. Ni wakati mgani sisi hukosa tumaini katika maishani mwetu? Ni nini inaweza kusababisha sisi kukosa tumaini? Ni kitu gani kinaweza kutufanya tukose tumaini? Somo tumesoma siku ya leo, tunajua ya kwamba wana wa Israeli walikuwa katika safari kuelekea nchi ya Kanaani. Na walipokuwa katika safari walifika pahali panaitwa Kadesh. Kadesh ilikuwa karibu sana na mji wa Kanaani, maana ilikuwa tu ni kuvuka mto wa Jordani na kuenda katika nchi Bwana Mungu alihaidia wao. Na wana katika Kadesh, Mungu akamwambia Mose atume watu waende wakapeleleze nchi ya Kanani ambayo Mungu alitaka kuwapa. Mose akachagua watu 12 kutoka katika kabila ya wana wa Israeli, na wakaenda na kupeleleza nchi. Na baada ya siku 40 wana wa Israeli hao wakarudisha ripoti kwa wengine. Na katika kwa ripoti yao, kwa hakika walisema hiyo nchi ni nchi inayotiririka maziwa na asali, lakini watu wanaishi hiyo lakini wale watu wanaishi katika hiyo nchi wana nguvu sana. Na pia wakasema waliona majitu. Kwa hivyo hao tu ni kama panzi mbele yao. Na wana wa Israeli katika somo tumesoma, wakawa na husuni sana, wakawa na kunugunika kwingi kwa Mungu. Wakipitia kwa Musa wanasema ni afadhali angewawacha katika nchi ya Misri. Wakati kama huu na kila siku huwa tumekaa katika runinga zetu, ikifika saa 8:30, saa 9 tunagojea kusikia ripoti kutoka kwa CS wetu. Tunaenda katika runinga zetu tunasikia ripoti kutoka nchi tofauti na tofauti. Na mara zile ripoti sisi huona nyingi huwa ni ripoti za kuogofia. Na wakati huu wana wa Israeli wakinugunika, walikuwa wanasema watachagua viongozi kati yao waanze kurudi Misri. Naomba siku ya leo Mungu awe pamoja nasi, tusiwe watu wa kunugunika na tufikirie ni afadhali tungerudi kule tulitoka. Kuna mambo wana wa Israeli hawakukumbuka. Hawakukumbuka wakati walikuwa katika safari wakapika katika pale kwa bahari ya Red Sea, na hawakukumbuka ya kwamba waliona na wakaona ya kwamba Mungu aligawanya maji na wakapita na wakaweza kupita. Na ukisoma katika Kutoka 14 mstari wa 13 inasema hivi: Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara leo, mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakaowaokoa. Maana hawa Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Hata sisi siku ya leo Mungu anatukumbusha ya kwamba yetu tu ni kutulia, tujue ya kwamba Mungu tunayemwamini atatupigania katika wakati huu tunapigana na COVID-19. Yetu tu ile inatakikana sisi wakati huu kama Wakristiano ni kusimama imara. Wana wa Israeli pia wakasahau wakiwa jangwani, Mungu pia aliwapa maji kutoka mwabani. Haijalishi yale unapitia wakati huu, lakini tunajua ya kwamba Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli wakati ule niye Mungu ako nasi wakati huu. Pia wakasahau ya kwamba Mungu aliwapa chakula cha kipekee wakiwa jangwani. Hawakukumbuka hayo yote. Yale tu walikuwa wanaona ni kusikia nchi wanayoenda kuna majitu, watu wa huko wana nguvu sana, hawataweza kupigana nao. Wakasahau ya kwamba kweli ni Mungu amewaahidia nchi ya Kanani. Na sisi yetu ni kukaa pale pale tukitulia, tukimgojea Bwana. Haijalishi tunaona watu watakufa maelfu na maelfu, lakini tujue ya kwamba yetu ni kumjogojea Bwana, kwa sababu anasema hakuna siku atatuacha kamwe tukiendelea kumwamini. Kuna mambo matatu ningetaka tuyakumbuke siku ya leo. Ya kwanza ni tuwe na imani.
Tuwe na imani, ni kitu ya maana sana. Ukisoma katika hiyo mstari wa 8 na 9, kwa wale watu 12, 10 ndio walipeana hiyo ripoti ya kuogofia, lakini watu wawili kati ya 12, Joshua na Caleb, walikuwa na imani ya kuwa Mungu atawapigania, na wakaambia wana wa Israeli, wakawaambia ya kwamba wasiwe na wasiwasi na wasiogope wenyeji, maana kinga yao imetolewa. Kinga ya wale watu ishatolewa kwa sababu Mungu atawapigania. Hata sisi wakati kama huu ni Mungu tu atatupigania, na hakika tukiona ametupigania katika nchi ya Kenya, ametupigania katika jamii zetu, yetu tu ni kusimama imara. Na tukisoma Joshua 1 mstari wa 9 inasema hivi: kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu wako niwe pamoja, mimi Mungu wako niwe pamoja nawe popote uendapo. Mungu anatuahidia siku ya leo, sisi ndio wana wa Israeli, popote tuendapo, popote tufanyako, Mungu ako pamoja nasi, na tusiogope. Yetu ni kusimama imara na hodari. Tunapokumbuka pia kuna wale wamama watatu, Mary Magdalene, Salome, Maria mama ya Yakobo. Wakati ile siku ya Pasaka walikuwa wakienda pale kaburini, walikuwa wana hofu ndani yao wakiwa njiani, na walikuwa wanaambiana, ni nani atakayetuondolea jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini hawakukosa imani, waliendelea, na walipofika pale walipata jiwe limeondolewa na malaika. Wakati huu pia tuko na jiwe kubwa sana ya COVID-19, na hakuna Mungu mtu mwingine atatuondolea lile jiwe, ni Mungu tu. Yetu tu ni kuwa na imani na kumgoja Bwana, kwa sababu tunajua hakuna siku atatuacha kamwe. Haijalishi kama kazi zetu zimepotea, haijalishi kama hatuna chakula, lakini yetu ni kuwa na imani kama wale wamama watatu, kwa sababu wakikumbuka lile jiwe labda wangerudi nyumbani, lakini hao tu waliendelea kujua ya kwamba wataenda na jambo litatendeka. Tukisoma Warumi 15 mstari wa 13 inasema hivi: basi Mungu aliye msingi wao matumaini awajazeni furaha yote na imani kutokana na imani yenyu, tumaini yenyu ipate kuongezeka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie wakati kama huu, imani yetu iendelee kuongezeka. Jambo la pili ni uvumilivu. Uvumilivu sio kitu rahisi. Kuvumilia sio jambo rahisi, na wakati kama huu kuvumilia sio rahisi. Lakini tunaposoma Zaburi 40 kuanzia mstari wa 3, pale tunaona ya kwamba Daudi alimgoja Mungu. Hatujui Daudi aligoja Mungu wakati mgani. Siku 34 zimepita tukigoja Mungu na COVID-19. Siku 30 zimepita tukitarajia tutarudi kazini. Siku 30 na kitu zimepita tukitarajia watoto wetu watarudi shuleni, wengine wanajitayarisha kufanya mtihani wa darasa la 8, kidato cha 4, na bado tu tunagoja. Tujui Daudi aligoja muda mgani, lakini ile jambo unifurahisha ni ya kwamba Mungu alisikia kilio chake. Hata sisi Mungu atasikia kilio chetu. Na baada ya Mungu kusikia kilio chake, kuna mambo kadhaa alimfanyia. Alimuondoa katika shimo la hatari. Wakati kama huu, Tugojee Bwana tukijua shimo la hatari na ndio ugonjwa wa COVID-19 na shimo lolote tuko ndani, Mungu atatutoa. Alimtoa katika matope ya dibwi. Pia sisi ni Mungu tu atatutoa katika hayo matope. Mungu alimsimamisha salama juu ya mwamba. Hata sisi tukae tu na uvumilivu, kwa sababu Mungu tunayetegemea, Mungu tunayeishia atatusimamisha vizuri katika mwamba. Na kumfanyia hiyo jambo, kuna kitu moja alirudi akafanya, alimfundisha wimbo mpya. Baada ya COVID-19 tutakuwa na wimbo mpya. Maisha yetu yatabadilika, tutaanza upya, tutajiachilia mkononi mwa Bwana tukijua ya kwamba hakuna siku sisi tunaweza ishi bila yeye. Kwa hivyo Mungu atatusaidia hata sisi tuwe wavumilivu, pia tuwe wavumilivu katika manyumbani mwetu. Katika runinga tumeona ya kwamba pia katika nyumbani zetu kumekuwa na vita. Wacha tuwe watu wa kuvumilia mtu na mwingine, kwa sababu tu ni siku chache. Haya yote yanakuja kupita kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Tukisoma Yakobo mstari wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 4 unasema hivi: muwe na hakika kwamba uvumilivu wenyu utawategemea mpaka mwisho, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa chochote. Kwa hivyo tushikilie tu kuwa wavumilivu. Haijalishi kama huna chakula, huna kazi, huna chochote, lakini Mungu siku ya leo anatuambia tuwe na uvumilivu, tumgoje kwa sababu atatutendea. Sisi ndio wana wa Israeli, aliwahaidia atawapa nchi ya Kanaani. Pia sisi Mungu ana mpango mwema juu yetu, na anajua ya kwamba, na alijua tutategemea, tutapitia wakati kama huu. Jambo la tatu na la mwisho ni maombi. Maombi ndiyo ngao yetu, na bila maombi hatutaweza kuwa na imani na hatutaweza kuwa na uvumilivu. Na ni vizuri tuwe watu wa kuomba. Hata wakati tunasoma Biblia tunaona ya kwamba pia Yesu kuna wakati alikuwa anajitenga na anaenda kuomba akiwa peke yake. Kuna maana Mungu alitaka tujitenge na watu, na ndio akaleta hii kitu ya social distance. Alitaka wale watu wote ukuzunguka, yale mambo yote ukuzunguka, na unasahau kumwabudu Bwana. Huu ndio wakati anataka ujitenge na ujue uhusiano wake na yeye uko namna gani. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tuombe tukikesha. Ni wakati wa kuomba. Tutasimama imara kwa sababu ya maombi. Tutashinda hii vita kwa sababu ya maombi. Watoto wetu watasimama imara kwa sababu ya maombi. Kwa hivyo hakuna jambo lingine, ni kuomba na tuombe, na kwa sababu tunaomba Mungu anayesikia. Wana wa Israeli walimlilia Bwana wakiwa Misri, na akawasikia, na akasikia kilio chao, na akatembea pamoja nao. Na sisi tuombe Mungu tukijua tuko tu jangwani, haijalishi tutatembea siku ngapi, hatujalishi muda utakuwa namna gani, lakini yale tunajua ni ya kwamba tukimngojea Bwana na tujiachilie kwake, umbo mpya tutaimba sisi sote tukimsifu Bwana, kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Na nikimalizia Zaburi 27 mstari wa 5 unasema, siku ya taabu atanificha badani mwake, atanificha katika hema lake na kunisalimisha juu ya mwamba. Kwa ya kwamba Mungu anatuhakikishia ya kwamba Ametuficha katika hema yake. Ako pamoja na sisi, anatembea pamoja na sisi. Yetu ni kujiachilia Bwana. Kwa hivyo siku ya leo tukumbuke kuwa na imani, tukumbuke kuwa na uvumilivu na maombi, na tusikue kama wana wa Israeli walikosa tumaini, wakaanza kunugunika, wakataka kurudi kule walitoka. Sisi wacha tukaze mwendo. Ndugu kaza mwendo, dada kaza mwendo, kwa sababu tunajua ya kwamba mwisho ya kila kitu tutakuwa na wimbo mpya, na wimbo mpya ni wa kumsifu Bwana. Bwana asifiwe na tuombe. Twaja mbele zako Bwana tukikushukuru na kuinua jina lako takatifu Baba, na kusema ni asanti, maana umeongea pamoja nasi, na tunajua ya kwamba jinsi ulitembea na wana wa Israeli, pia sisi umetembea nasi na utaendelea kutembea nasi wakati huu tuko na changamoto ya korona. Bwana, tunajua ya kwamba umekuwa ni wakati mgumu sana, wengine wamepoteza kazi zao, wengine pia wako na mambo mazito wanapitia Baba, lakini tunajua ya kwamba utatembea nasi, utatushika na mkono wako Bwana, utatuongoza kwa kila jambo, na tukimalizia hayo yote Bwana, utatia wimbo mpya katika vinywa zetu. Ni asanti, tunakushukuru na kukuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tumejitolea kuhubiri neno, ni ujumbe wetu wakati wote wa uokozi wa mwili na roho, akili na tuongezeke, kuwaleta watu wote wa mataifa kwa Yesu ni maono yetu, mwito wetu, we nami pamoja mbinguni. Basi twendeni tukawafanye wanafunzi wakibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuwaleta watu wote wa mataifa kwa Yesu ni maono yetu, mwito wetu, we nami pamoja mbinguni. Kutafuta yaliyo ya kweli, kupendeza sana haki yenye sifa njema na safi, yatuunganishe na Mungu, kuwaleta watu wote wa mataifa kwa Yesu ni maono yetu, mwito wetu, we nami pamoja mbinguni.
Bwana asifiwe. Asante sana Elder Lucy kwa hilo neno ambalo limekuja kwa njia ya nguvu sana, na Bwana azidi kukubariki akikuongezea mengi. Eti ya kwamba neno la leo linatufundisha ya kwamba tuwe wavumilivu na tuwe watu wa kuomba, kwa maana nyakati hizi ni maombi na kuwa kujiweka mbele za Bwana wako. Ni asante na Bwana azidi kutubariki. Wakati huu tuenda kumalizia ibada yetu, na tutamaliza Na imani yetu na the grace. Bwana asifiwe. Tunaweza simama sote ili tuweze kumaliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.